Mchezo uko vizuri sana.
Mmeshinda bao moja lakini mnaonekana hamna furaha.
Ni kweli hatuna furaha kwa sababu hatukutegemea ushindi wa bao moja. Tulitegemea angalau tupate hata matatu. Lakini sasa ndo imeshatokezea, hatuna budi.
Mmefunga bao moja, mnadhani South Africa mnakwenda kutoboa?
Kwa uwezo wa Mungu tutatoboa.
Wewe kwa mchezaji mmoja mmoja leo ulivyoona timu yenu imechezaje?
Imecheza vizuri, tunashukuru. Fresh, lakini tu ameharibu kidogo alipokuja kufanya mabadiliko ya kumtoa Kibu kidogo pale wameharibu. Kwa sababu ndo kama hivyo, Ateba hamna kitu leo.
Ateba hamna kitu au Mukwala?
Ateba hamna kitu, so Mukwala yupo vizuri.
Ateba hamna kitu. Goli la mwisho lile mmekosa kosa. Wewe kwanza ulipata pressure ya aina gani ulivyoona mnaenda kufunga alafu mwisho wa siku hakuna goli?
Mimi wakati tunaenda kufunga nilijihisi kama nanenepa fulani hivi, lakini baada ya kukosa gol nilikonda.
Ulikonda?
Nimekonda. Si unaniona hivi nilivyo, nimekonda.
Cha kuambia wachezaji wako waende wakafanye nini katika mchezo ujao huko nchini Afrika Kusini?
Kikubwa cha kuambia wachezaji wangu, mchezo unaokuja wakaze buti, kwa sababu kule ni kwao. Wakizubaa kidogo mchezo tunaukosa. Kwa hiyo inabidi wakaze kama ambavyo wamekaza leo au zaidi walivyokaza leo.
Mnaitaka fainali.
Ya, ndio.
Mnalitaka kombe la shirikisho.
Ndio tunalitaka na tutalipata.
Mtalipata inshallah.
Okay.
Unaitwa nani?
Karibuni Zanzibar.
Asante.
Karibuni sana.
Unakuita nani?
Mimi naitwa Nasoro, ni Mzanzibari hapa hapa kabisa.
Shabiki wa Simba. Hujavaa jezi lakini.
Jezi ipo sababu nimetoka kazini hivi kidogo, ilikuwa ghafla ghafla hivi.
Ukaja.
Ndio.
Lakini umeonaje leo kikosi chako cha Simba?
Kikosi bwana ni kizuri, ila tu ndo unajua mashindano ni makubwa. Haya mashindano ni makubwa kwa Tanzania yetu hii ni ya tofauti kidogo. Kwa hiyo lazima iwe
Kwa mashindano makubwa yanawazidi au mashindano makubwa vipi?
hajatuzidi, isipokuwa tu ni wale na wao wamejipanga kivyao na sisi tumejipanga, ingawa sisi ni wenyeji, lakini unajua tena ndo mambo, ndo gemo.
Hamna furaha kwa ushindi wa bao moja?
Ipo nusu nusu, lakini bado tunajipanga kwa mchezo ujao
South Africa mnakwenda kushinda.
kabisa kabisa.
Nini ugenini?
Tunategemea hilo kwa sababu mnyama ushindi popote, haina shida.
Haya, kulikuwa na maneno mengi, aanze Mukwala, aanze Ateba. Leo Mukwala ameanza, mmeonaje kiwango chake?
Mukwala kajitahidi kufight, ingawa tu unajua kila ukijipanga na mpinzani naye vile vile anajipanga, lakini kajitahidi kafight.
Cha kuambia waende kufanya nini huko ugenini ili wapate ushindi na mwisho wa siku muingie fainali ya kombe la shirikisho.
Nafikiri Mwalimu Fadlu atakuwa kaona mapungufu yetu na nini, pale pa kuanzia pa kumalizia. Shabalala tulimtegemea sana, lakini kidogo leo imekuwa gemu imemkataa. Unajua gemu nayo ina siku, lakini Mwalimu Fadlu nafikiri atajipanga vizuri, tunamwamini, haina hofu kwa hilo.
Shukrani.
Asante sana, karibuni Zanzibar.
Asante. Ndio amefunga goli la kwanza, goli la ushindi.
Kwa kweli sijaona aliyefunga, lakini kasababisha yeye kapiga faulo.
Yeye kapiga faul. Imeenda moja kwa moja na hisi hamna mtu aliyogusa.
Itakuwa ilienda moja kwa moja.
Unamzungumziaje kwanza Mwamba? Na hapa umechukua picha yake.
Na huyu mwamba nampenda sana, nampenda sana jinsi anavyocheza. Ndio.
Imekuwaje ukatengeneza picha yake? Yaani imekuwaje kuwaje?
Kutengeneza picha yake kwa sababu nampenda na jinsi anavyocheza mpaka ndo nikaamua kutengeneza picha yake.
Umetoka Dar es Salaam au upo hapa Zanzibar?
Nimetokea Manyoni, Singida.
Manyoni ukaja hapa Zanzibar.
Ndio.
Unamzungumziaje lakini kiwango chake?
Kiwango chake kipo vizuri. Kiwango chake ni kizuri.
Haya, mimi nikushukuru.
Asante sana.
Haya, wanaomtaka mbadala wa Ahoua, mambo.
Poa.
Unasemaje?
Kuhusu
Umesema unataka mbadala wa Ahoua.
kuna muda fulani tunamtumia akiwa ameshachoka sasa. Kwa hiyo kunahitaji mbadala wake. Namba 10 nyingine unaiona sasa namba 10 imepotea toka dakika 80. Kocha anashindwa kumfanyia hesabu kwa sababu hamna mbadala wake. Kwa hiyo cha msingi tuingie sokoni tutafute mbadala wa namba 10 Ahoua. Si unaona zile nafasi alizopoteza zile zote kwa sababu ya kuchoka zile. Sisi binadamu kuna muda mwingine tunachoka, kwa hiyo tutataka mbadala wake.
Mbadala wake zaidi yake.
Yaani zaidi yake si ndo mbadala wake ili afanye makubwa kuliko mwenzie, ili ampe challenge kama unavyoona Shabalala sasa hivi anapewa challenge. Umeona alivyoingiza ule mtoto, umeona kafanya kapiga mwingi. Kwa hiyo tunahitaji mbadala wake yule Ahoua. Mchezaji mzuri hatujamkataa, ila tunahitaji mbadala wake. Kuna baadhi ya mechi anakuwa anachoka.
Lakini Zungumziaje kiwango cha mchezaji mmoja mmoja leo ulivyoona?
Tumecheza mpira mzuri kwa sababu hii ni klabu bingwa. Mpira unachezwa hapa kimbini, alafu isitoshe sisi tupo nyumbani. Kwa kwanza cha kwanza tutakiwe turuhusu. Sheelewa sisi cha kwanza iko tutakiwe turuhusu. Kwa hiyo tumecheza vizuri, tumestahili. Tumepata nafasi ya free kick ya Ahoua kaitendea vizuri. Kwa hiyo tunashukuru, tunajipanga mechi ijayo. Ila tutafutie mbadala wake Ahoua. Asanteni jamani.